Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli kwenye hii story ambayo nimetoka kuletea kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika kabisa kwamba Harmonize pamoja na Posh chanzo chao kuachana ni after party ya Yanga ambayo ilifanyika maeneo ya Coco na Harmonize pamoja na Posh walikuwepo pale. Sasa Harmonize bwana, yeye alikuwa ametoka kidogo kwenda kuenjoy na mastaa wengine pembeni kidogo, akamwacha Posh amekaa mezani. Sasa kulikuwepo na mwana pembeni yule mwana bwana akaona hiyo ndo nafasi ya yeye kwenda kuonesha wanaume wake kwa Posh. Akafika akamiminia wine Posh kwenye glass, na Posh akawa amepokea ile wine na kuanza kutumia pale. Sasa Harmonize akawa ameona kile kitendo, kwa hiyo kikao kimemkera kweli kweli kwamba kwa nini yule jamaa amiminie wine Posh kwenye glass na kwa nini pia wine ile Posh ameipokea na kufurahi kabisa. So inawezekana huyu jamaa anamtaka Posh na Posh ni kama vile anamchekia chekia huyu jamaa, huenda naye pia anamtaka. Kwa hivyo Harmonize akawa amekiamsha pale, akamchukua mwanamke wake na kuondoka. Lakini inasemekana walipofika huko mbele baada ya kutoka pale maeneo ya Coco, kila mmoja akaenda nyumbani kwake. Posh akashuka kwenye gari la Harmonize akachukua usafiri mwingine akaenda kwake. Harmonize bwana naye akaondoka kwenda nyumbani kwake. Kesho yake kila mmoja akawa amemfollow mwenzake, kila mmoja akawa amemblock mwenzake, kila mmoja akawa hataki kujua hali ya mwenzake. Kwa hivyo mpaka leo hawajarudiana, na chanzo kikuu ni hicho kitu ambacho kilitokea pale Coco, yule jamaa ambaye hajatajwa kwa jina kumiminia Posh wine. Hapa huyu akaja akasema kwamba kila penzi litaonja umauti. Yakaja akasema kwamba mimi mbona kuna ile video inaonyesha Konde baada ya show alikuwa anakandwa mguu na Posh. By the way, hii after party ilitokea yani ilifanyika baada ya ile show. Kwa hivyo yakaja akasema kwamba kwa hiyo ile video ya Posh so kwamba hiyo situation imetokea kwenye sherehe ya after party ya Yanga na sio baada ya show. Yakaja akasema sema ni vile tu wao ni wasanii wanajulikana, ila mbona huko street mambo ni haya haya, hata hakuna jipya. Yakaja akasema kwamba sema ukifikiria lile kalio, kwamba sema akifikiria lile kalio mwenyewe tu atamsamehe. Yakaja akasema wenye makalio wapo wengi sana, tupo nao mtaani, sema sio mastaa. Yakaja akasema huku Poshi vizazi Harmonize, huku Tunda vizazi Ndaro, August ya moto sana hii. Yakaja akasema kwamba nauza viwanja natuma hadi mikoa. Yakaja akasema kwamba wanangu tujiandaeni kwa albamu hii itakuwa kali sana. Yakaja akasema kwamba waachane tu hawaendani, kwa sababu kwamba jamaa naye choko kweli kweli ana wivu wa kijinga. Yakaja akasema kwa kweli hata siipendi hii kapo, waachane tu. Yakaja akasema pia kwamba Ndaro si mchezo, kwamba Ndaro si mchezo, kwamba Ndaro si mchezo. Ana tactics zake ni hela, sio maarufu, sio uzuri, yani ni Mungu tu. Sijui maana gani wewe. Yakaja akasema hakuna wife material mwenye makalio makubwa, Harmonize anataka kugombana na watu tu. Yakaja akasema kwamba watu wa Instagram nauza na kununua vitu used, okay. Yakaja kwamba kwani hawawezi kuachana bila blokiana. Yakaja akasema kwamba huyu ni kiki tu, msituone sisi kama nyao wajinga ninyi. Yakaja akasema pia kwamba mbona jaziba ndugu. Yakasema kwamba mapenzi ya wasanii bwana ni kama movie la kutisha, huku hadi unalala kwa jirani na huachwi kwamba na huachwi wao kinywaji tu. So huyu hapa anasema kwamba mtaani mtu mpaka unalala kwa jirani lakini bado huachwi, wao kinywaji tu. Huyu akaja akasema kwamba alikuwa anaiona picha ya DJ7. Yakaja akasema kwamba mbona ile kesi ya yule jamaa aliyechoma. Mwingine pia akaja akasema mapenzi ya mastaa yanazima kama taa. Yakaja akasema kwamba ila wafupi wamezidi kuwa na wivu na ukorofi jamani, kwa sababu kwamba isije kuwa kiki maana wamedolola, wanasema wapo kama hawapo, wanataka kiki sasa. Yakaja akasema kwamba kumtafutia sababu za kumwacha tu.
Yakaja akasema anaomba warudiane jamani, walimachi hatari. Yakaja akasema kwamba bongo bwana, watu wanaona hicho ni kitu kidogo, ila kuna watu kwamba ila kwa mtu anayejiheshimu kwanza kujua namna ya mtu anayetoka naye asingepokea ofa yoyote, maana kufanya hivyo ni kujiweka cheap sana. Hata mwanamke wa mtu kutolewa out tu ni kuchiti, hamjue mapenzi tupo nyuma sana. Okay, mwingine pia akaja akasema hapa akaja akasema kwamba ashamtumia na kumchoka. Yakaja akasema kwamba kala tayari kashamchoka, hivyo unawajua wanaume wewe. Yakaja akasema kwamba anasemaje, mapenzi ni mchezo mchafu sana. Makonde kamtumia mtoto kashamchoka kamwacha. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba Harmonize ni wa moto, anatakiwa azibue mtu. Huyu akaja akasema pia kwamba mwezi Agosti siku zote ni mwezi wa kuaga city uliokaa. Daru vizazi Tunda, then Harmonize versus Poshyqueen. Isha Mashauzi versus Mabango bye. Kasa kwamba Harmonize ana sheria, wewe uko na mpenzi wako akisha kwamba akisha mwingi mwenye jamani. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba Harmonize ni muongo, anacheza na akili zenu tu kama kawaida yake. Yakaja akasema kwamba jamani, mimi sijapenda, mimi nawapenda sana hawa watu. Ni baadhi ya komenti za watu. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.